Na mtazamaji, kama ilivyo ada, kila Ijumaa lazima tuvunje mbavu, na hii leo ndani ya makala maalum ya Vimbwanga, Gavana George Natembeya amjibu Rais Ruto kuwa kazi ya wanaume ni kupeana mimba. Ai jamani. Rais Ruto aendelea na mashambulizi yake kwa upinzani, huku Riggy G akisema kuwa amemtoa nyama mdomoni. Paul Nabiswa anaarifu.
Josia ya oil. Josia ya uchit. Hey.
Nipe nikupe ya Rais William Ruto na viongozi wa upinzani ilishika kasi. Ruto yajigamba kuwa upinzani ni bure tu,
Nimeambia wale tunashindana na wao, nyinyi nitawamalizia asubuhi. Watu wa Kuria hata hawajui, hawajui hata sura yenu imekaa namna gani. Nyinyi ni watu bure.
na pia viongozi wenyewe wana mimba za chuki, na hizi mimba anajua kuchambua Omwami George Natembeya.
Ati rais anasema ati wasichana wametiwa mimba. Sasa hiyo ni mambo ya watu binafsi, si ndio?
Rigathi Gachagua kazi yake ni kupeana mimba. Wanaume kazi yao ni nini kwani? Kazi yetu wanaume ni nini? Si ni kupeana mimba. Sasa makosa iko wapi?
George, hilo linamtatiza mwakilishi wako wa kike,
Nilisikia gavana wetu akisema kazi ya wanaume ni kupea watu mimba. Ndio, ni kupea watu mimba, lakini peana mimba mahali unajukumika, si ni kweli?
ila huyo Siyoi pia ni mchokozi kama rais wake.
Si mnaona hiyo mambo rais alisema ni ukweli? Kama hajataja jina yako na wewe mwenyewe unaanza kusema ati wewe unakula mandizi, nani alisema ni wewe? Kama anasema mambo ya kununua diapers, hajasema wewe hujawahi sana, unaanza kuonyeshana bibi yako na watoto, nani alisema ni wewe?
Na Natembeya yuasema Balozi Nakhumicha apunguze kiherehere, ila hilo Nakhumicha anasema tawe.
Wewe George, unatukana rais yangu William Ruto. Huwezi kunimwagia unga kama nimekaa. Huwezi nimwagia unga kama nimesimama. Nasikia unasema niko na mdomo kubwa, na ni ukweli, mimi niko na mdomo kubwa.
Alafu Natembeya haachi kujishaua, anajiita rais wa Trans Nzoia.
Hata ukienda kule Nairobi useme unatoka Trans Nzoia uko kwa hoteli, utakula bila kulipa. Watasema kule kwa Natembeya, si ndio? Tuko kwenye ramani, watu wanatujua, hata Mandera wanatujua, Malindi wanatujua, kule Lodwar wanatujua. Nyinyi mnataka kuchagua watu ambao wanajulikana tu hapa Bigege pekee, kuna mahali pengine wanajulikana.
Haya, turejee kwa vijembe vya Rais William Ruto kwa Riggy G ambaye ana majibu ya papo hapo.
Alafu anataka kutuambia ataongoza Kenya. Mtu kumbavu kama hiyo anaweza kuongoza taifa ya nani?
Ni ile uchungu ya kumtoa nyama kwa meno. Mimi nikwambia Kasongo, na nikwambia mimi Riggy G, mtoto ya Mau Mau, mtoto ya Mlimani, nitahakikisha vile Wakenya hawalali kwa sababu ya shida umeleta nchi hii, hata wewe hutalala, utalala.
Na Matiang'i mwenyewe anasema safari ya one term ingalipo.
Eti munasema namna gani? Eti namna gani? Harambee!
Na wanasiasa wanapotaka power, pia Collins Oyuu wa KNUT anasema yumo.
Hata kama unataka power, power kuna hapa. Sisi ndio wenye power. Sisi ndio wenye power. And we shall control this union.
Ni malimwengu ya siasa za Kenya ndani ya Vimbwanga. Paul Nabiswa, NTV.